Basi la mnyama Simba ndio habari kubwa ya mjini kwa sasa. Maneno yamekuwa ni mengi sana kuanzia jana, mara baada ya picha kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha basi la mnyama Simba likiwa bandarini limekwisha kutua. Kwa sio ishara, tumfuate Mwamba GB 64 tuzungumze naye kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa ndugu yangu, kwa vizuri kaka.
Bwana kwema kabisa. Ah, mimi niko vizuri.
Bwana, kabla kwanza tulizungumza kuhusiana na basi ukasema limekwisha kutua Dar es Salaam bandarini, na jana tumeona baadhi ya picha zikiendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kauli zimekuwa ni tofauti, kuonekana ya kwamba pengine ni basi ambalo limekuwa used tayari. Tukasema tukufuate kwamba tuzungumze na wewe kwanza.
Unajua mfamaji aishi kutapatapa. Unajua ile picha kama isingelikuwa ile nembo ya GSM, kulikuwa na nembo pembeni hapa GSM, kulikuwa si na lori, kuna nembo ya GSM pale, wangesema pale sio Tanzania, si umeelewa? Lakini kuna nembo ya GSM na yule mwandishi wa habari kanifurahisha, alipoipiga picha ile gari kachukua na ile nembo ya GSM. Kwa hiyo watu wakajua kabisa kwamba hii this is Dar es Salaam mjini, umeelewa? Kwa hiyo maneno ni mengi, maneno ni mengi, lakini mimi nilishawaambia katika watu ambao wana insurance na vitu vingi alivyoahidi nani Jayrutty, mimi ni mmoja wapo, na hata nadhani ndio mtu wa kwanza kuongelea kwamba basi limeshafanya nini, limeshaingia. Na hata posti zangu ukiziangalia ni za kwanza katika kuposti, kwa sababu mwamba kila anachokifanya lazima nihusishe swaiba wake, umeelewa bwana, kwamba bwana bibi tunaenda kufanya hivi, tunaenda kufanya. Mimi najua mpaka taratibu za uwanja, yaani uwanja unaanza lini, taratibu zote zinavyoendelea, mikataba yake, kila kitu sawa,
Kwenye uwanja tutakuja, twende kwanza kwenye basi labda tuelezee.
umeelewa? Kwa hiyo maneno yalikuwa ni mengi sana, na sio watu wa Yanga tu peke yake, hata watu wa Simba, umeelewa, baadhi ya watu wa Simba ambao wana chuki sawa na Jayrutty walizungumza mambo mengi. Kwa mfano kama yule nani Muhindi, si Muhindi, aliongea mambo mengi sana, aliongea mpaka akamaliza, na ndio maana hata posti yangu ukiangalia nimesema waziguo nani wanani Wadigo wanasema usinene ukafanya nini ukamara, walijimaliza kwamba huyu katuongopea sijui nini. Jayrutty ana uongo, hakuna mwaya muongo, hakuna msomi muongo, umeelewa bwana? Lakini chuma jana umeiona imefanya nini, imeshaingia na imeshatoka. Mimi one week before I know kwamba meli tayari imeshafanya nini, imeshaingia, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa inasubiri chaining tu ya kufanya nini, ya kuingia na kwenda kufanya nini, kupakuliwa lile basi, lakini basi limeshaingia tayari, umeelewa bwana? Na leo nadhani linatoka linapelekwa kwenye branding. Swala la watu kusema basi ni used, sawa, none of our business. What we check, basi limefanya nini, limeingia, na basi gharama yake ni kubwa mno. Yaani lile basi na basi la Real Madrid hazina tofauti, sawa? Ile ni Rizla 16, ile ni Scania na imetengenezwa Spain. Hakuna kitu kinachotengenezwa Ulaya alafu kiwe na nini na ubora ambao haujafanya nini, haujasadikika. Kitu chochote kitengenezwa Ulaya, na ndio magari ambayo sasa hivi yana bei kubwa kuliko basi lolote, sawa? Hili sasa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Jayrutty, umeelewa bwana, amezima ngebengebe, yani zile bla bla za kuongea, sawa? Sasa hivi kilichobakia ni maumivu. Unajua kuna watu walizoea vitu vya AI, vitu vya kwenye laptop vya kutengenezwa, umeelewa? Kwa sababu sasa hivi wanaitwa watu wa kutengenezwa, umeelewa? Sasa wao wamezoea ahadi zao fake, wanajua na Simba kuna ahadi fake. Simba hakuna ahadi fake. Watu wa Simba sawa, tuna mzabuni sahihi wa jezi, sawa? Alichoahidi kila kimoja anatekeleza. Jayrutty ametuahidi vitu vingi na vyote sasa hivi anatia tiki. Alituahidi kwamba kwanza tutakuwa na jezi bora kuliko jezi yoyote hapa East Africa na itakuwa na ushindani Afrika. Jezi tumeiona, kila mtu nadhani ameifahamu. Umeiona jezi na alisema kwamba hiyo jezi itatengenezwa miongoni mwa kampuni tano bora.
Ya dola.
Umeelewa? Yaani nazungumzia nini? Umbro, nazungumzia Nike, nazungumzia Diadora. Umeelewa? Nazungumzia Adidas, nazungumzia Puma. Sawa? Na kweli jezi imetengenezwa na nembo ya nini? Ya Diadora. Si umeelewa? Ahadi ya pili. Ahadi ya tatu alituahidi mchezaji. Umeelewa? Alituahidi mchezaji. Amemleta Ino Jospin Luemba. Ahadi ya nne aliahidi kwamba yeye ndo ataivalisha timu ya Simba kuanzia pre-season. Kwa mara ya kwanza timu itakuwa na jezi za kuchezea mechi za pre-season. Watu wanaiga sasa hivi.
Na wao wakatengeneza matambatamba yao wakawa wanafanya nini? Wanavaa. Kweli Simba wanavaa, tunaona kuanzia chini mpaka juu ni dia dola. Sio mpaka mabegi kila mpaka miamvuli ni dia dola. Wachezaji wanavaa nini? Wanavaa. Ahadi nyingine aliyotuahidi basi. Watu wakawa wanapiga kelele sana, oh basi sijui nini, basi sijui kitu gani, basi aliji, huyo muongo sijui kitu gani. Basi limekuja wameanza, wanakuambia basi used. Kitu chochote. Sawa? Eh? Kitu chochote. Sio lile basi. Chukua hata gari ya kawaida itoe kiwandani, itoe kiwandani. Iweke juani pa. Wiki hizi. Yaani nyesho la mvua ipigwe na jua, nyesho la mvua ipigwe na hapo iangalie itakuwaje. Si umeelewa? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya muonekano. Angalia nyumba zote zilizokuwa ukanda wa beach. Bati zake zinakuwaje? Bati zake zinakuwaje? Zinakuwa zinapoteza uelekeo kutokana na ule upepo, yani ile breezing inayotoka kwenye nini? Kwenye bahari. Kwenye bahari upepo wake unatoka una asili, una unyevu. Yani humidity yake huwa mara nyingi ile humidity inakuwa nini? Na asili ya chumvi. Kwa hiyo inakuwa ina, si umeelewa? Kwa hiyo rangi ya basi itakuwaje? Na wakati lile basi limesafirishwa kupitia meli
Kama miezi 4.
miezi 4 ndani ya maji kutokana na matatizo yaliyofanya nini yaliyotokea ndani ya container.
Kwa maana hiyo haliwezi kufika vile lilivyokuwa.
Haliwezi kufika vile vile lilivyokuwa. Kwa hiyo lazima likifika litafanywa nini? Renovation. Sawa, kwa sababu vifaa vyote mimi nalotaka vifaa wameliangalia lile basi kitu gani kilichofanya nini? Umeelewa? Kwa mfano kama migongano migongano nini zile nani cap sa wheel cap. Umeelewa bwana? Vyote vile vitu vyote vimeingia vinakuja na kuna baadhi ya vitu vinakuja kufungwa hapa hapa Tanzania. Si umeelewa? Na likishafanywa branding ndio utalijua lile basi ni basi la aina gani. Lakini kiuhalisia sisi tunampongeza Jayrutty kwa kutimiza ahadi yake ngapi? Ya 4. Ahadi iliyobaki sasa uwanja, namwambia swaiba wangu, uwanja unatakiwa haraka. Sisi sio watu wa laptop. Sisi sio watu wa kutengeneza AI, hapana. Sisi vitu vyetu ni uhalisia. Kwa hiyo lile sio basi la AI, basi limeonekana lipo tayari, ngoma iko bandarini na leo linatoka linapelekwa Scania pale Vingunguti. Na ameshanipigia simu asubuhi, chuma inaenda wapi? Umeelewa? Wao wamechukua picha zao, sio wamepiga basi gani, ndio wamelionyesha basi nini, hili ni basi la nini? La Simba. Yaani wamechukua kipande cha mbele cha basi la Simba kweli. Alafu huku bavuni wamechukua sio basi gani. Umeona? Wewe ulivyoiona lile basi jana na upya ule uliokuwa nao ndio hii. Sasa huu si uhuni huu. Sasa mtu msomi
Liangalie vizuri kaka. Hiyo ndo si
msemaji mpaka lina pancha. Sasa huyu ana akili timamu.
kwani sio hilo.
Ah, sio hiyo. Chuma, wewe hujaiona chuma? Ngoja chuma. Chuma hii hapa hii.
Sio hilo ambalo linasambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Ah, wewe chuma. Jana si nimepost mimi. Si nimekutumia.
Nimeona tairi hiyo, tairi kama zimechoka sana.
Wewe, chuma hii hapa. Umeona chuma hii? Inafanana hii. Umeona chuma hii? Hii ndio chuma. Chuma ya wana Simba. Umeona chuma hii?
Ah, ni tofauti na hii hapa ambayo inasambaa huko.
Tofauti hii chuma si mpya. Eh? Sasa tuletea uhuni bwana. Yaani hao walichokifanya kama walivyofanya zile jezi. Wamechukua chukua si matambaa gani, wamepiga picha, wamechora chora, wametengeneza mijezi yao fake waliotengeneza, ndio wamekuja wamefanya nini, wameipost. Lakini mimi ninachoongea kwamba Ally Kamwe anaonekana anaipenda Simba na ni chawa wa Jayrutty. Ally Kamwe ni chawa wa Jayrutty. Chawa ni mtu anayejipendekeza. Huyu anataka uchawa kwa nguvu kwa Jayrutty. Na ushahidi upo, huyu chawa wa Jayrutty anavipromoti vitu vya Simba pasipo yeye mwenyewe kujijua. Huyu ni chawa wetu sisi. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Alizipromoti jezi. Si umeona jezi za Simba zilivyouzika? Sasa hivi ukitembea Tanzania, yani Tanzania nzima jezi ya Simba inavaliwa tu. Pamoja watu wamekosa ubingwa miaka mingi, lakini jezi ya Simba ndio inaongoza kwa kuvaliwa na kwa kuuzwa. Wewe ukimwona Jayrutty mpaka anatimiza ahadi zake zote. Kwani Jayrutty hela anatoa wapi? Ili atimize ahadi za Simba hela anaitoa wapi?
Yes.
Si kwenye kuuza jezi. Sasa ukiona ahadi anazitimiza maana yake kafanya nini? Sikauza jezi.
Yes.
Si umeelewa?
Kwa hiyo Jayrutty mnaye na mnatamba naye.
Tunaye na tunatamba naye. Kwa hiyo Ally Kamwe anatusaidia kupromo. Yaani Yanga angesuka huyo angemsimamisha hata kazi. Huyo anavipromo vitu vya Simba. Kampromo Kibabage, umeona Kibabage alivyokuwa bora sasa hivi.
Mzee kwenye kituo.
Chama amemsema Chama, kampromo Chama, Chama sasa hivi umeona. Kila kitu anachokitaja cha Simba kwa ubaya.
Kinakuja kuprove material. Siku zote wana Simba nilishawaambia, Simba ni materialist team. Sio, umeelewa? Kwa sababu when we talk about what philosophy, so it divided in two parts, idealism na materialism. Sasa sisi sio maidealist, maidealist wao. Maidealist maana yake ni wale watu ambao wana prove kwa kutumia faith, imani. You know everything by faith. Yaani kila kitu wanadili na imani. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga ni maidealist, wana imani kwamba GSM atajenga uwanja. Uwanja kwa yule dada amepost, amekaa mbele ya jengo la Yanga, nani anaitwa Priska? Amechukua uhalisia, mwacheni aongee uhalisia wake. Kila mtu ana opinioni zake. Inawezekana zikamshtua bosi akafanya hicho anachotakiwa akifanye. Kama alikuwa hataki kufanya, analeta masiara, atakifanya. Anaenda kushambuliwa na mainfluencer wenzie, especially K4. Anamshambulia Priska.